Katika tafakari, Roho Mtakatifu akaniletea neno hili ambalo ndilo litakuwa kichwa cha neno la leo. Linasema tulikotoka ni mbali. Kwa habari ya ujenzi. Leo tunaangalia tena habari ya ujenzi. Tulikotoka ni mbali, na hapa tulipo ni kwa msaada wa Mungu, na huko tuendako ni mbali. Kwa hiyo bado tunahitaji msaada wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo asubuhi saa 10 ndio nikapata hii message, na ndipo nikapata na hili somo la kwanza na la pili, na nikapata na wimbo. Basi nilipata wimbo baada ya kutafakari kazi yetu ya ujenzi. Kazi ya ujenzi tumeanza nayo muda mrefu. Ninakumbuka mainjinia hawa na mchungaji walivyokuwa wakiendelea tafakari ule mfano tu wa lile jengo. Na mchungaji alitusaidia wiki iliyopita, aliliona hilo jengo. Lakini baadaye Roho Mtakatifu akamfunulia kwa habari ya vitabu hivi ambavyo vinazungumzia ujenzi wa nyumba ya Bwana kule Yerusalemu. Na Mungu aliweka mawazo hayo kwa watu wake. Mtu mmoja wapo alikuwa Nehemia. Ukisoma katika ile mstari tuliyojifunza, Mungu alijitokeza kwake akamwambia maono hayo, na kwa mchungaji wetu na mainjinia na kila mmoja aliyehusika walipata hicho kitu. Tuliendelea, na hata ilipofika mwezi wa 7 mwaka 2019, tukiwa kwenye kikao fulani, wakasema sasa tuko tayari kufanya harambee ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye harambee ya ndani tupate angalau kianzio, ili huko CCDA wapi kule tupate fedha ya kupeleka tuchoreshe. Na siku hiyo hiki kikao kikaniomba mimi nisimame kusema neno la harambee ile. Nakumbuka ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2019. Leo ni tarehe ngapi? Kuna miaka mingapi hapo? Harambee ya kwanza. Lakini Mungu ameendelea pamoja nasi. Ameendelea nasi vizuri sana katika kazi ya ujenzi. Tukaweka na mipango ya kuchangia. Mungu akaibariki ile mipango, tukaendelea kupeana taarifa. Mainjinia wakaendelea kutupa taarifa, mchungaji na kila mmoja kaendelea kutupa taarifa, tukatiwa na moyo kila mmoja, yeye binafsi na familia yake. Tumeendelea. Bwana akaniambia tulikotoka ni mbali, na hapa tulipo ni kwa msaada wa nani? Wa Mungu. Akanikumbusha kote huko tulikotoka. Hebu mwenyekiti wangu, hebu soma ile Kumbukumbu 16:17. Na ikumbuke ile message tuliyoifanya nayo harambee. Harambee ya kwanza kabisa ya ndani. Mungu alitupa mstari katika Kumbukumbu la Torati 16 na 17. Hebu soma mtumishi wa Mungu.
Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Toa kadri ya baraka za Bwana alizokufanyaje? Alizokupa. Hakuna mtu atakayesimama hapa na kukulazimisha. Mimi nashukuru sana mhamasishaji wetu na mkurugenzi. Sasa jina limebadilika, mpendo wangu Mayunga. Sasa tunakuita nani? Mkurugenzi. Unajua inatokana na nini mkurugenzi? Ukimtumikia Yesu, Mungu atakuheshimu. Hicho ndicho tujifunze sasa, kwamba katika hili jengo tuliloliinua hapa watu wengi watabarikiwa.
Watainuliwa, wengine watatoka hata waitwe makamishna manani. Mungu hana upendeleo. Hebu endelea.
18,
17 bado hujaimaliza. Hiyo ni mstari mmoja tu.
17.
Ndio.
Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Sawa. Ndio. Sawa.
Weka waamuzi na maakida katika malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako kwa hesabu ya kabila zako. Nao
Umemaliza mstari wa 17?
nimemaliza.
Ni 17 tu. Naomba usome sahihi ule mstari wa 17.
Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja atoe sawasawa na alivyokusudia apendavyo, lakini sawasawa na baraka za Mungu alizokupa. That's why kila wakati lazima uliangalie hilo. Mfano, Ruben hawezi sasa hivi kuja hapa akasema mimi natoa lori 8 za mchanga. Ruben, si mnamfahamu? Ni mwanafunzi kule shule ya sekondari. Aje hapa atueleze natoa lori 8 za mchanga. Kwa hiyo huyo tutaona aka kijana kanataka kututapeli nini? Aka. Lakini akitokea mkuu wa wilaya hapa aseme mimi ninatoa lori 800 za mchanga, si tutashangilia? Ni kwa sababu amepokea baraka fulani zaidi ya fulani, ndiyo maana anatoa kadiri ya zile baraka za Bwana. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tulianza tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Mwisho leo asubuhi Mungu akaniambia hivi, ulipokuwa Mafu katika habari za aviation engineering, yani habari za ufundi wa ndege, kuna cheki moja waga tunafanya kwenye ndege. Ndege ikimaliza muda mrefu sana katika matumizi, ni katika kiasi ya masaa fulani zaidi ya 3000 ikiwa angani, kuna ukaguzi fulani tunauita check 3. Sasa check 3 manake mnaibomoa kabisa ile ndege, mnaibomoa yote, halafu mnaanza kuitengeneza vizuri, mnacheki hivi vitu, hiki kibadilishwe, hiki kiwekwe hivi. Sasa mnapomaliza, rubani sasa mnamkabidhi akafanye kitu kinachoitwa air test au flight test, akaikagua ile ndege ikiwa wapi? Hewani. Baada ya kuchambuliwa, chambuliwa, chambuliwa, amechambua, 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 amechambua. Sasa akaniambiaje? Hebu fikiria yule rubani alisemaje? Nikakumbuka siku kwamba leo anaenda kufanya flight test, yeye atasimama na kusema hivi, pray hard. Bwana Yesu asifiwe. Omba sana, kwa sababu ile ndege imechambuliwa na ikaanza kurudishwa rudishwa, na sasa Bwana huyu anasema ombeni sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akanipa leo na somo la kwamba tuombe sana, kwa sababu ile kazi ni ndefu bado. Bwana asifiwe. Tuombe sana kwa sababu ile kazi bado kubwa. Tulikotoka ni mbali, tulipo sasa ni kwa ajili ya msaada wa nani? Wa Bwana, na kazi iliyobaki mbele yetu ni kubwa. Kwa hiyo bado tutahitaji msaada wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono kama unaendelea pamoja nami. Asante sana. Kwa hiyo kuna mambo matatu tutaangalia kwa haraka haraka ili tuweze kusonga mbele. Jambo la kwanza, tunahitaji kustawisha mahusiano yetu na Mungu. Bwana asifiwe. Tunahitaji kustawisha mahusiano yetu na nani? Na Mungu ambaye kwake tunaenda kuomba. Kwa hiyo Ili maombi yetu ayapokee, tunahitaji kustawisha mahusiano yetu na Mungu. Ni muhimu kwetu sisi sote, kila mmoja, kila familia, kila usharika, ni lazima kustawisha mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tunastawishaje? La kwanza ni lazima tufanye toba ya kweli ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ustawishaji unaanza na toba. Ukitaka kuligombana na mtu, ukitaka kurudiana mahusiano mema, ni lazima utubu. Mungu, ndugu yangu, nimekukosea, nilikuibia, naomba unirehemu, na kitu chako ni hiki hapa nakurudishia. Kwa hiyo katika kitabu cha Nehemia 1 mstari wa 5 mpaka wa 9 tunaona mtumishi wa Mungu Nehemia akinyenyekea mbele za Bwana. Nehemia 1 mstari wa 5 mpaka wa 9, Biblia inasema, nikasema nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, Mungu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako Bwana, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno hili ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya nini? Ya mataifa. Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua, ili kuliweka jina la nani? La Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi huyu anatufundisha jambo kubwa sana la toba. Tena sio peke yake, na taifa zima la nani? La Israeli analiinua yeye mtu mmoja. Je, wapendwa, umeshawahi kuinua hata familia yako au ukoo wako katika toba? Ulishawainua hata watoto wako kwenye toba? Mtumishi huyu anainua taifa zima la Israeli na watumishi aliofanya nao anawainua mbele zake kwa unyenyekevu. Nehemia alitubu kwa kuona uovu uliotendwa na wana wa Israeli. Walimtenda mabaya na hata ikaamuliwa wapelekwe wapi? Uhamishoni. Leo Mungu atupe roho ya unyenyekevu, tukakumbuke jambo hili. Kumbuka hata ukoo wako wametenda mambo mangapi, familia yako. Yawezekana hata kupo kutoelewana baina ya familia. Tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Hata kule kutolishika neno tu. Nikiuliza hapa wiki iliyopita tulihubiriwa wapi? Mtumishi wa Mungu akasimama hapa alisema nini? Roho Mtakatifu akifanya check up hapa, Anaweza akaweka pembeni watu wengi sana. Leo nilifikiri nisihubiri, ninatia moyo watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatiana moyo. Toba inarejesha mahusiano ya Kristo na Mungu wake, ya mwanadamu na Mungu, inarejesha mahusiano. Nasi kama Kizota, kwa kazi kubwa tulio nayo hapo, kama waliokuwa nayo hawa watu wa Israeli, tunahitaji kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kujinyenyekeza. Tukifanya hivyo, Mungu atakaa katikati yetu. Hebu mtumishi wa Mungu, hebu soma ile Isaya 57 mstari wa 15. Kinatokea nini baada ya toba? 57 mstari wa 15. Biblia inasemaje?
Isaya sura 57 na mstari wa 15.
Ndio.
Maana yeye aliye juu aliyetukuka akaye milele, ambaye jina lake ni takatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifuata roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. It's very important. Mungu hawezi kukaa mahali palipo na dhambi, palipo paovu, hakai. Anakaa mahali pa nafsi au moyo uliotubu. Anakaa pale. Kizota tukikaa sawa sawa na Bwana, Bwana atakaa pamoja nasi. Ataleta maono na mafunuo kwa kila mmoja ambaye atakuwa tayari. Yeye atatupa kila mpango. Sasa leo mtafanya hivi. Atainua watu hata Ulaya, tayari ameshainua, wameshaleta vitu vyao. Atainua watu kutoka Kigoma mahali fulani, wacha niwapelekee watakatifu wangu ambao ndani yao iko moyo wa toba, wametubu, wamehusiana vyema na mimi. Watakaa hapa, mama ujenzi atakaa, atasimama. Roho Mtakatifu atakuwa ameweka kwake mpango wa kutengeneza fedha. Mwinjinia atasimama, atasema leo fanyeni hivi. Mchungaji atasema kesho tufanye hivi, na Bwana atatenda. Mpigie Yesu kwa makofi mengi. Hallelujah, hallelujah. Toba inarejesha mahusiano na Mungu wetu, na maisha yetu yataimarika. Tutaimarika kila moja, kila moja nyumbani kwake ataimarika. Kutakuwa na vipindi vya Bible study katika familia. Mtamsifu Mungu na kuimba, hamtaogopa ya kwamba wakisikia wale, oh, watatucheka, oh, watakuja, watatuvamia, si hivi na hivi. Lakini Bwana atatengeneza njia kwa kila moja, atakaa salama katika maisha yake ya kiroho na ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikifika hapo jamani, mioyo yetu lazima itikisike. Kuacha kitu ulichokizoea lakini sio kizuri kwa Mungu. Ni muhimu sana kuacha vitu ambavyo si vizuri kwa Mungu. Kama Kizota, mtu na mtu tunahusiana vizuri. That's a Holy Spirit check up. Je, tunaishi vizuri sisi kwa sisi, wanawake kwa wanamke, wanaume kwa mwanamume, mwanamke na mtoto wake? Je, tunakaa vizuri? Yawezekana tumepungua katika lile eneo la toba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alijinyenyekeza, akaangalia mpango wa Mungu, akasema ujenzi hatuwezi kuupeleka, hatuwezi kufanikiwa, ni mpaka pale ambapo mahusiano yetu na Mungu yatakaa vizuri. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kuendelea kujifunza neno la Mungu na kuomba. Tuendelee kujifunza neno la Mungu na kufanyaje? Na kuomba.
Leo naomba kila mmoja atafakari katika maeneo haya mawili, kujifunza neno na kuomba. Na Roho Mtakatifu atufanyie check up. Je, tuna bidii ya kujifunza neno? Au tuna bidii katika mambo fulani fulani? Je, tuna bidii katika kuomba? Au tutakapoachana hapa ili ombi aliloomba mtumishi wa Mungu Masasi, basi mpaka Jumapili tena aje atuchemshe kama viporo vya wali na maharage. Yawezekana hivyo? Au tukitoka hapa ile roho ya maombi na kusoma neno itachemka kule nyumbani? Je, kwenye mfuko wako unapoenda kazini kuna Biblia? Je, ofisini kwako kule kuna Biblia? Umeshajiwekea hazina kiasi gani cha neno la Mungu katika maisha yako? Ili utakapokutana na jaribu, unafungua tu ile hard disk ya kwenye ufahamu wako. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo tayari ukikumbana na jaribu, Roho Mtakatifu anakuambia omba, kwa sababu lile neno limekaa kwa wingi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu anatufundisha vizuri mno katika maisha yetu. Huyu Nehemia, neno la Mungu alikuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Zaburi 119. Tutasoma hapo mistari michache ili lituelezee neno la Mungu lina kazi gani katika maisha yetu. Umefika Zaburi 119, kila mmoja afike Zaburi 119. Anza na mstari wa 42.
Zaburi 119 mstari wa 42. Nami nitamjibu neno anilaumuye, kwa maana nalitumainia neno lako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ni la kutumaini, kwa maana nalitumainia neno lako. Neno la Mungu ni la kutumainia. Kwa hiyo hayo ndiyo manufaa ya neno, ni neno la kutumainiwa, la kuaminiwa. Kwa hiyo tukijifunza neno la Mungu litatuimarisha. Ule mstari wa kwanza anasema, nami nitamjibu neno anifanyaje? Anilaumuye. Kwa hiyo tukiwa na neno la Mungu utajibu kila mmoja sawa sawa na neno la Mungu linavyokuongoza. Usije tu kaanza kulaumiwa hapa afu kaanza kutukana. Mstari wa 25 neno la Mungu linasemaje? Hapo hapo Zaburi 119.
Zaburi 119 mstari wa 25.
Ndio.
Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatia uhuisho, linahuisha. Nafsi yangu imeambatana na nini? Na mafumbi. Lakini unihuishe sawasawa na neno lako. Neno la Mungu linahuisha, linatia uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni msingi wa maisha yetu. Neno la Mungu ni msingi wa maisha yetu. Lakini nenda kwenye mstari wa 105. Hiyo hiyo. Mstari wa 105.
Zaburi 119 na mstari wa 105
Ndio.
unasema, Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ni mwanga na ni taa. Hatuwezi kupotea, huwezi kupotea. Kama utajifunza neno la Mungu huwezi kupotea. Lakini pia Zaburi hiyo hiyo mstari wa 169. Biblia inasema,
Zaburi 119 na mstari wa 169. E Bwana, kilio changu na kikukaribie, unifahamishe sawasawa na neno lako.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linatutia maarifa. Linatutia nini? Maarifa. Wakati wa ujenzi tunahitaji kuwa na maarifa ya Mungu kupitia neno lake. Ni lazima tujae maarifa kutokana na neno la Mungu. Mungu atasema mambo mengi hapa. Kama tutakuwa hatuna maarifa tutashindwa. Tunahitaji hekima ya Mungu. Tunamhitaji Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neno. Neno la Mungu litatufundisha mambo mapya, litatubariki, litatubadilisha, lakini litatuhimiza kutenda mambo mazuri, mambo mema, litatuhimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha ujenzi, Mungu atusaidie ili tuendelee kujifunza. Ukiangalia katika ratiba ya mchungaji, ni neno tu ambalo tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo Mungu atusaidie pia tusikose Jumapili, kwa sababu Mungu ameratibu vitu vizuri kwa ajili ya kila mmoja. Mwambie hata rafiki yako kule ambaye anachechemea, mwambie twende Jumapili, twende tukajifunze neno la Mungu, twende tukamwabudu Bwana. Udhaifu wetu Mungu anauchukuaga. Mateso yetu Mungu anayachukuaga kwenye vipindi, kwenye neno. Mashaka yetu Mungu anayaondoa kupitia neno. Mimi wiki iliyopita jamani, mzee Kulu aliinuliwa pale akasema lori mbili za mawe. Sasa mimi je? Mimi kweli hata niinua mimi na hali yangu hii hata niacha kweli mimi? Unakata tamaa, huji kwenye ibada. Mama mmoja tulimhubiri habari njema za ufalme wa Mungu wakati tunafanya uinjilisti. Akampokea Yesu na familia wakaanza kuja kwenye ibada. Lakini alipofika katikati ya watu wengi namna hii, kamwona mtu mmoja anahesabu zaka yake. Anahesabu, anahesabu. Mama huyo akasema, mimi kweli nitaweza. Kuna manoti haya navyo watu wa kanisa ili kumbe matajiri hivi. Ni matajiri mno, mimi nitaweza. Mpaka leo hajawahi kuja. Nilipomwendea kwa kumfuatilia, akaniambia mimi hilo kanisa mna hela nyingi mno jamani, siwezi mimi. Siwezi. Mimi na watoto wangu na mume wangu huyu, unamwona mume wangu alivyo. Yawezekana na wewe ukakatishwa tamaa na vitu kama hivyo. Lakini tukijaa neno la Mungu litatupa maarifa, litatupa hekima. Utajua tu kwamba kila mtu anatoa sawasawa na alivyobarikiwa. Litatufundisha tu kwamba toa kwa moyo wa upendo, usilazimishwe. Litatueleza manufaa au faida au baraka zitokanazo na utoaji, hata kama ni kitu kidogo, lakini Mungu anakiangalia hicho ulichokitoa 100.
Na baraka zako atakupa. Una 200, Mungu anaitaka hiyo, anataka kukubariki na hiyo 200. Kwa sababu huwezi kutoa zaidi ya 200. Nawe sasa usije ukavunjwa moyo na mama fulani ametoa 10,000, naona 200 ukairudisha mfukoni. Umemiss target. Umemiss ile baraka ya 200. Umemiss. Kwa sababu Mungu anachoangalia katika utoaji ni ile ndani, motive ya ndani. Lile unalokusudia ndani ndio Mungu anataka hilo. Sio wingi wala uchache. Mama yule akatoa senti zake 2 za mwisho, lakini aligusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo Wakristo wa Kizota, na waombeni sana tujifunze neno la Mungu. Neno la Mungu ni hazina kubwa mno katika maisha yetu, na safari yetu ya kwenda mbinguni inahitaji neno la Mungu. Inahitaji hata kwa machozi. Wiki 2-3 zilizopita madhabahu ilikuwa ni madhabahu ya machozi. Lakini nilimwona Mungu akitenda through that machozi. Nilimwona kabisa. Tunaweza siku moja tukakaa hapa tukalia machozi. Tunaweza. Eneo jingine lilo maombi. Hebu tufungue Nehemia 1:6. Nasemaje Nehemia 1:6?
Nehemia sura ya kwanza na mstari wa 6 unasema, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kusikiliza maombi ya mtumishi wako ninayaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, nami mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi huyu anasema wazi wazi ya kwamba tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya nani? Ya mtumishi wako. Tega sikio. Tena huyu mtu amekuwa akiomba mchana na nini? Na usiku. Yawezekana sisi hatuombi mchana na usiku. Yawezekana kabisa. When we wake up, tukiamka ndio ya imetoka. Tukiamka ndio imefanyaje? Ndio imetoka. Utakuja kuombea uji au chai au ugali nyumbani. Baba, katika jina la Yesu naomba ubariki chakula hiki. Amen. Lakini maombi ya mchana na usiku kwa ajili ya kazi ya Bwana, yawezekana tusiombe. Mtumishi huyu alikaa magotini akaomba mchana na nini? Na usiku. Ukiendelea pale anasema akalia, akaomboleza, akafunga. Kabla ya kuomba akalia. Kama nilivyosema wiki 3 zilizopita, hii madhabahu ilikuwa ni madhabahu ya machozi. Lakini nimeona Mungu akitenda through that machozi. Kwa wana wa Kizota tukiamua tulie mbele za Bwana, tuomboleze, tufunge, tujinyenyekeze, Mungu ataonekana. Bwana asifiwe. Mungu ataonekana. Familia yako nenda kafanye hivi, utaona. Lia, piga kelele mbele za Bwana, funga. Siku moja naona sina hela. Sasa nitafanyaje wapendwa? Sina hela humu ndani. Na mimi ndio baba wa mji, hatuna.
Hatuna kabisa. Sasa Roho wa Bwana akaniambia, sasa wewe na wewe ni mhubiri wa Injili. Shauri yako. Shauri yako, wewe si una wahubiri wenzako. Nimekutokea sasa. Bwana akanipa kuamka mapema for a week. Kuamka mapema. Huyu mama hata hajui ninavyoamka, hajui. Nikaanza kilio. Moyoni, hivi majirani watasikia, watafikiri hapa kuna msiba. Lakini ile sauti haikutoka mpaka leo hajaniuliza. Baba, nikaanza kulia. Nikaomba. Very powerful prayer. Baadaye nikasema, nikawatangazia hapo sasa nyinyi msiniangalie angalie kwenye breakfast, lunch na nimeamua mimi nafunga. Nikafunga, nikaendelea na kuomba. Baada ya hapo Bwana alipozitoa kwa hela mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona watu wanaomba, Mungu yuko pale pale. Kwa hiyo ninawasihi wapendwa wangu wa Kizota, tuombeni. Ile kazi sio lele mama. Kazi iliyobaki ni ndefu. Mungu atupe kutazama neno lake, maombi. Yawezekana tukapeana hata ratiba for a week, hatukusanyiki, lakini kila mmoja na familia yake. Mfano tunaweza tukaanza Jumatatu mpaka Jumamosi, kila mtu na familia yake, mnaombea kazi hiyo. Kila ajenda mojawapo ya maombi katika familia iwe ujenzi. Lakini humo katika ujenzi ombea wale wanaotoa. Ombea kafungue watu watoke huko watakakotoka ili waje waungane nasi. Imani wanasema, ninyi wageni mliotutembelea mtufanyeje? Mtuunge mkono. Hawa wanaimba. Sasa put that into prayer. Iweke hilo sasa. Mungu, fungua wageni waje. Wewe ulisema nitakusaidia, nitakuwezesha, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. E Mungu, fanya hivyo. Neno lako ndio linasema. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye hivyo. Mfano tu ninasema tuunganishe nguvu katika maombi. Mfano tukianza kesho, kila familia isikose ajenda ya ujenzi wa Kizota kwenye kipindi chao cha maombi every day. Every day. Huyu mchungaji ofisi yake itajaa wageni. Huyu anayekuja anadondosha hela hapo. Huyu anayekuja, mimi mchungaji, sina kazi ya ujenzi hapa. Mimi ndio saa 7 za mchana. Kumbe familia hii ya Kizota imeamua kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Katibu huyu hawezi tena kusema kwamba jamani, tumekopa jamaa, tumeshindwa kurudisha. I tell you sure. Ikiwa mimi niliamua tu kwamba kale nikakosa hela, mwishowe tunapika labda uji usio na sukari, lakini Roho Mtakatifu akapita nami kwenye eneo la maombi. Mpaka kamati za harusi zinakuwa na kamati za maombi. Hivi kwa nini sisi tusifanye hivyo? Kamati ya send off imeweka na kamati ya maombi. Wanachokitafuta ni nini? Eti Mama Shida, wanakitafuta nini mpaka waweke kamati ya maombi? Wanamtaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka waonekanie mle. Mimi I tell you, tukiamua kabisa kesho kwenye ajenda ya maombi ya kila nyumba kusikosekane ajenda ya maombi.
Mkiamua hata kufunga tu hata siku moja nyumbani hapo, si Nala, si Kikuyu, si wapi, huyo Mungu hasikii kweli? Tunafunga. Mama Mgolola, we funga tu, mwambie Yesu kwa habari ya ujenzi, mwambie. Mkurugenzi amezungumza kitu cha msingi sana hapa. Watu wa karne hii ndio Mungu ameamuru tufanye nini? Tujenge. Tutakwepa kuomba? Mr. Busela, utakwepa kuomba? Ni lazima uombe. Mimi naweza nikatoa tu ushuhuda mdogo. Hii kipindi tunachoomba hapa kila Jumamosi, katibu alishawahi kunishuhudia. Jamani, maombi anafanya vitu vikubwa mno. Na siku moja mchungaji akaniambia kuna watu tayari wamekuja ofisini. Haya ni maombi ya watu wachache. Lakini tukiamua kanisa zima, kanisa zima. Mama Kusekwa, wewe huwezi kuomba kule nyumbani? Mama Yohana wale, huwezi kuomba kule nyumbani? Na Yohana. Kwa mimi natoa rai. Sasa Roho Mtakatifu ananiambia it should be an official thing. Ni kitu kiwe rasmi. Kwamba kuanzia kesho tuanze maombi ya pamoja kule nyumbani wakati wote. Kama mnaomba asubuhi na jioni, it's well and good. Usiache ajenda ya kuomba. Wainue watu, tumwambie Bwana kwamba Kizota iko kazi kubwa, umeshatufanikisha, lakini kazi iliyobaki ni kubwa, na wewe umesema ya kwamba utatufanikisha. That is future tense. Utatufanikisha. Kwa hiyo tuchukue hatua, kila mmoja aende kuomba, kila familia wawe na ajenda ya kufanikisha ujenzi katika maombi yao. Naona hiyo iwe rasmi tu kabisa kwamba kuanzia kesho Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kila mmoja apate ule mzigo. Mungu, naomba uinue uchumi wa familia yangu ili tukapate kukutolea. Nani atakuja kutusaidia kuomba? Mzee Olela, nani atatusaidia kuomba? Tutasaidiwa kutoa fedha, lakini kuomba tuombe sisi. Leteni hoja zenu zenye nguvu ili mpate kupewa haki zenu. Ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Nehemia amelia kwa ajili ya kazi ile ya ujenzi. Amelia. Sisi na ndugu zangu tukakusanyika pale nyumbani. Mama yetu ameondoka. Likaja jeneza pale nyumbani. Watoto tulilia mno.
Yawezekana tunasubiri tu kulia wakati wa huzuni, kama wale watoto wa mzee Kulwa wakalia, mama yao ameondoka. Kwa nini tushindwe kulia kwa ajili ya kazi ile njema ya Bwana ambayo ndani yake tunahitaji kubarikiwa? Ndani yake Bwana atagusa afya za watoto wake. Ndani yake tutabarikiwa. Mungu atatubariki kwa baraka za rohoni na za mwilini, kwa sababu amesema haya maneno katika Waefeso 1:3. Atukuzwe Mungu wa mbingu na nchi, ambaye ametubariki kwa baraka za rohoni na za mwilini. Tuwe tayari. Kitu cha mwisho ambacho tushare ni kujitia ujasiri. Kujitia ujasiri. Mtumishi wa Mungu amezungumza kwa habari ya upinzani ulioonekana. Akina Sanbalati, akina Tobia, akina nani wanadharau ile kazi ya Bwana. Wanawaambia hata mbweha kwenye ukuta wanapiga anapita. Amedharau. Lakini Nehemia anajitia ujasiri na nguvu. Anasonga mbele, anawaambia tutoke, tuondoke, tufanyeje? Tujenge. Kwa sababu gani? Mungu ameshatufanikisha. Bwana asifiwe. Mchungaji alizungumza vizuri mno last week. Uzalendo. Umesikia kitu fulani. Mama mmoja amemaliza kuhubiri hapa akaniambia ya kwamba mzee Kulwa, ujenzi huu ninawaomba wazee wa kanisa na wahudumu wao wanautembelea ujenzi huu kila wakati. Wazee wa kanisa na wahudumu wao wanautembelea ujenzi kila mara. Akaniambia mahali fulani nilienda, ujenzi ulikamilika kwa sababu wazee wa kanisa waliungana kuja kufanya kutembelea, kuja kuangalia, kuja kutia moyo. Watu hawa wanahitaji kutiwa moyo, mafundi hao waliopo wanahitaji kutiwa moyo.